Ni upande upi ambao au tuseme labda ni kiongozi gani ambao naamini pengine akiipisha ile nafasi ambayo anasimama pale, pengine akaingia mtu mwingine kuongeza nguvu kwa upya, mambo yatabadilika?
Mwenyekiti wa bodi anajua, mzee Magoli kasema kuna mtu tukifungwa anashangilia, na tulikuwa tunamsubiri kwa hamu atutajie huyo mtu. Yaani kiu yetu tunasubiri huyo mtu amtaje, na akimtaja basi atakuwa shababi kweli kweli. Yaani tutampongeza na maua mazuri tutaenda kumpelekea, kwa sababu tutamjua mtu ambaye anatoa siri zetu ndani. Kama mwenyekiti wa bodi anakiri kwamba kuna mtu ndani, kuna watu ndani wanatufanya tufungwe, basi kagundua kitu kimoja cha maana sana. Kuna option mbili: kwanza amtaje, au la pili atuambie si huyo mtu tupige kelele ili huyo mtu aondoke, si tupate furaha. Leo Simba tuna miaka 4 hatuna furaha. Leo Simba tumefungwa mara 6 na mtani. Lakini wana Simba roho zetu sisi ni zaidi gani? Bado tunazidi kunawiri bwana, hatuna wasiwasi na hizo adhabu zote nilizopata. Kwa hiyo ili mradi tuende kufanyikiwa, mimi niseme kila mtu awajibike kwa nafasi yake, na kila mtu amheshimu mwenzie, asione yeye kwa nafasi kubwa akamuona wa chini hana thamani. Inawezekana ushindi wa klabu ya Simba unatoka chini, sio kwenu nyie mliokuwa juu. Mnaweza mkawa na pesa na msifanye vizuri. Ndio maana leo watu wanasema uwanja umechezewa, hamna tajiri anayeroga. Tunaeroga marofa. Kwa nini marofa tumeambiwa uwanja umechezewa? Ina maana tuende tukafanye kazi. Sawa. Sasa kama wakithamini tu pesa bila hata kuthamini watu waliokuwa nao, hilo ni tatizo. Simba tuna nguvu moja, warudishe nguvu moja. Tunawapenda viongozi wetu kwa sababu walipotutoa na tulipokuwa sasa ni sehemu pazuri sana.